Yes, mambo vipi rafiki zangu, ndugu zangu tunaojifunza music. Leo nitaenda kufundisha ni namna gani unaweza ukacompress sauti au ukafanya compression unavyofanya mixing kwenye sauti wakati umeshaweka vitu vingine. Hasa una compress vipi sauti hapo? Tutaenda kuelekezana kiundani zaidi namna gani unaweza ukafanya hiyo kitu, na nitakachofundisha pia kinakuwa applicant au unaweza kukitumia pia kwenye sauti nyingi, japokuwa sasa itategemeana na kiasi ambacho unakuwa unakifanya kwenye hizo sauti nyingi na sauti ambayo iko peke yake. Sauti yangu ni hii hapa ambayo naenda kuifanyia mixing, nani compression. Okay.
Mwalimu, ninajua nitahitimu nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui.
Yes, nafikiri umesikia. Hiyo ni sauti ambayo tayari imeshafanyika lakini haina compression. Nitakufundisha compression haina nyingi nyingi ambazo unaweza ukatumia ukafanya kazi vizuri. Compression ya kwanza naweza kufundisha ambayo inapatikana kwenye Cubase humo humo, kwa sababu hiyo kila mtu naamini anayo kama anatumia Cubase. Nitaenda kutumia pattern hii, sitaenda kuweka kwenye group kwanza. Nataka nifundishie tu kwenye hii pattern hapa hapa ili uweze kunielewa kiurahisi zaidi. Nitaanza kutumia compression ambayo inapatikana kwenye Cubase humu humu. Hii hapa. Hii ndio compression yetu jamani. Hapa kuna threshold. Hapa pana ratio, pana makeup, pana attack, pana hold, pana release, lakini pia pana analysis au analyze. Sawa jamani? Lakini hapa kuna pattern ambayo ina nini? Ina kama filter fulani ziko hapa ambao kuna soft ni na auto. Sasa hapo unachokuja kupambana nacho hapa, tukianza kwenye threshold. Threshold hiki ni kiasi ambacho unataka sauti yako icompress, ndio inaitwa threshold. Kwa namna nyingine ni sawa na una watoto wako wawili, kuna mmoja au una watoto wako wawili, unatakiwa wote waende Dar es Salaam, ila mmoja yuko Iringa na mwingine yuko Mbeya. Sasa hao wote unao watoto wako wawili wote unataka wote wafike Dar, isipokuwa hao watoto wako kuna mmoja amepungukiwa 20,000, mwingine 30,000. Nazungumzia threshold hapa, tuelewane kidogo. Kwa hiyo sasa ili wote wafikishe 40,000 nitakadiria, maana nitakiwa niwape wote hela sawa kwa sawa, ingawa safari wanatoka tofauti, mwingine anatoka Iringa, mwingine anatoka Mbeya, wote wanataka kufika Dar. Kwa wote ili ifike 40, yule mwenye 20,000 nitamuongeza pia 20,000 na yule mwenye 30,000 nitamuongeza pia 20,000. Wale watu wote watafika Dar. Maana yangu ni nini? Kwamba threshold ni kile kiasi ambacho unaicompress vocal yako kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, au kutoka katika udogo kwenda ukubwa. Kwa hiyo zile frequency ambazo ziko chini zaidi na zile ambazo ziko juu zaidi zote ziongezeke kwa kiasi hicho hapo. Lakini ratio hicho ni kiasi ambacho pamoja na kuwaongezea wote nauli, sitaki mtu awe na zaidi ya kiasi hiki hapa. Sitaki mtu awe na zaidi ya frequency hizi hapo, decibel tunaita dB, ambazo ni 2 nini hapa umeandika hivyo, lakini mimi nitafanya afu nitakuelekeza zaidi. Lakini makeup ni kiasi ambacho unaweza ukamix sasa, umeona, au ukaziamsha zile vocal. Attack ni kiasi ambacho compression inapoanzia kufanyika. Kwa hiyo ni ile idadi ambayo yani pale inapokamata na kuanza kufanya compress ianzie kwenye ngapi, ndio inaitwa attack. Lakini hold pale ni kinanilia, ni kiasi ambacho unavyokuwa umenanilia, yani ambacho yani kama umekiweka kama ni constant sasa, au umeweka kama ambacho ndo kinacho yani ambacho kinakuwa yani kinakuwepo kwamba ni cha chini zaidi katika zile frequency, yani kiwango cha chini ambacho kianze kukompresiwa kiwe angalau ngapi. Mwingine anaweza kuweka 0, mwingine anaweka 1. Nafikiri tunaelewana. Release ni namna ambavyo itakuwa inaachia baada ya kufanya compression.
Analysis unataka ichambue kwa kiasi gani? Sawa. Lakini huku chini kuna hizi parts hizi, kuna soft ni, kuna auto na huku chini kuna auto. Hapa kuna soft ni, lakini hapa tuna auto ambazo unaweza ukaziwasha au ukazima. Lakini pia hapa kwenye release unaweza ukawasha au ukazima. Utazima kama hutaki kutumia, utawasha kama unatumia. Pia utazima kama hutaki kutumia, utawasha. Pia hapo utazima, utawasha kama hutaki kutumia. Kama hapa nimezengea kinyume hapa, hapa nimewasha, hapa nimezima. Lakini hii ni graphics, ni graph au charts ambayo inaonyesha namna gani vocal imecompress au ina compress. Unavyokuwa na compress hii graph au charts, kadri utakavyofanya vipimo ndivyo itakavyokuwa ipo au inaonekana. Lakini hapa ni live, kwamba unavyotaka ufanye compression halafu usitengeneze distortion. Kama umecompress sana vocal yako, unatumia live ili kufanya nini? Kupunguza makali. Lakini hapa kuna out. Hapa ndo sasa kiasi ambacho inaonyesha frequency ambazo zinakuwa zinatoka unapokuwa una nani umefanya compression kwenye vocal yako. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa hiyo tuingie sasa tu compress vocal baada ya kuijua compression vizuri. Na hii application inaweza kufundisha hapa itakuwa applicant kwenye compression zote ambazo ndaelekeza, ambazo zote ni the best kufanyia compression. Tunaanza vocal yetu hapa, tumeweka compression.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua.
Naomba nizime muziki.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua
Compression yangu hii hapa. Threshold mimi nitaacha hivyo hivyo. Hapa naikaga 2.5 mpaka 3. Haitakiwi izidi hapo, kwa sababu hapa decibel zikizidi inakuwa inatengeneza distortion. Lakini hapa kwenye makeup hapa ndaweka 3 pia, ndaangalia mahitaji kama yatanihitaji niongeze. Kwenye attack hapa naacha 1. Kwenye hold naweza nikaweka 0 ili nifanye compression vizuri, ama naweza nikaweka 1 hiyo hiyo au mambili, kikubwa nipate matokeo mazuri. Nitakuwa nasikiliza,
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Hunitayarishe, hunibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize, nijue.
naongeza makeup. Unaona hapa inalia vizuri, lakini naongeza na some distortion. Usitengeneze distortion. Kwa hiyo utashusha kidogo, unaweka labda 5. Tunaweza kuongeza attack, tuone inatokea matokeo gani.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu.
Hii unaweza ukazima release au ukaisogeza mpaka mwisho ili inavyoachia iachie moja kwa moja, isigunegune, yani isisite site.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu.
Umeona inakuwa iko safi. Release unaweza ukaacha hivi hivi, lakini kadri ninavyokuwa nina compress vocal yangu ndipo nakuwa hapo napata matokeo mazuri au mabaya, kwa sababu unaweza ukacompress kwa ukaribu au ukatengeneza. Hiyo ni ya kwanza. Mimi sometime hapa huwa naikaga hata 24 kiasi cha negative.
Nikiwa nawe kama mwalimu,
Naonaga imetulia. Si unaona hivyo sound?
nikiwa nawe kama
Nachanganya na kamziki kidogo.
nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Hunitayarishe, hunibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize, nijue kuandika, niandike maono ya.
Safi kabisa, hiyo inafanya kazi vizuri. Compressor pia ambazo naweza kufundisha inaitwa Ravox, ambayo hii sasa unaweza kutumia zote kwa pamoja. Kama hapa nilikuwa nimetumia zote kwa pamoja, lakini unaweza kuitumia peke yake, unaweza kutumia stereo au ukatumia mono. Kama umetumia kwenye track huwa natumia stereo, lakini kama nimetumia kwenye group natumia Nani stereo kama nimetumia kwenye channel au kwenye pattern natumia mono, ambayo ni hii hapa.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahiti.
Hapa naweka -7, lakini ninachoangalia siweki tu -7 limradi, pia naangalia nasikikaje.
Nikiwa nawe kama mwalimu, nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako.
Kwa kama kawaida hapa inakuwa ni kiasi cha kucompress. Hii ni gain, lakini hii ni nini? Hiyo inakuwa ni gate, gain na compression. Hiyo ni simple sana, inaitwa RVox. Nayo pia ni compression, unaweza ukaitumia. Lakini compression nyingine inapatikana kwenye wave bundles pia, na hiyo inapatikana kwenye wave pia, nayo inapatikana kwenye wave, inaitwa RC compression. Hii hapa. Hii nayo haina tofauti. Ina threshold, ina attack, ina ratio, ina gain. Tofauti tu ni structure ya kukaa. Tunaweka hapa labda tuliweka ngapi sasa? Tuliweka 20.
Nikiwa nawe kama
Ratio tunaweka 2.5.
nikiwa nawe kama
Attack tunaweka 3. Umeona, alafu hii unasogeza tuzifanane attack na release, au unaweza kuweka release mpaka mwisho kwamba
nikiwa nawe kama mwalimu,
au ili iachie haraka.
nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua.
Alafu nitaongeza makeup kidogo, nitaweka 5.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta
Sasa hii ina vitu vingine kidogo vya ziada kama warm, electro na arc. Sasa hizi zingine hizi zinatumika sana kwenye magitaa, kama una compress guitar au una compress nini drums hizi nini, unaweza kutumia hizi electronic axe. Lakini hizi warms zinatumia kwenye vocal.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite.
Hiyo ilikuwa ni wave. Lakini pia kuna compression nyingine inaitwa Oxford. Najua hiyo ni bando ngeni sana, lakini ukihitaji unaweza kuipata kwangu hapa. Ni compression pia ambayo inaitwa Oxford. Ni kampuni ya Oxford. Oxford Compression Dynamic Transnative Transceivable Limiter Inflator Delay. Hebu nikaangalia kwenye dynamic moja kwa moja. Oxford. Ngoja. Hii nayo pia ni nzuri sana. Kwa hapa najaribu kidogo kuinanilia, kuitafuta, tuvumiliane kidogo ndugu zangu. Inawezekana iko chini huku ambako siwezi nikakuona, ngoja nikuze kidogo. Na. Ni replace.
Yeah, hii ni complicated kidogo, lakini pia nayo unaweza ukaitumia.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda.
Hii pia ina machagulio, na zile pia nazo zinakuwa zina machagulio. Lakini hii hapa sasa unakuwa unasikiliza na hii na nani na vitu vingi, kwa sababu unaweza ukafanya vitu karibu vitatu vinne sehemu moja hii. Kwa hiyo ni complicated kidogo, lakini pia nayo ina matokeo mazuri. Sitaielezea sana kwa leo, ila ipo fresh. Nafikiri kwenye tutorial nyingine naweza nikaelezea. Ina nani nzuri na nani iko vizuri. Unaweza ukafanyia mastering pia. Kama unaona hapa kuna classic yard, kuna licensing, kuna resonance, kuna classic soft na gentleman mastering. Kwa hiyo unaweza ukafanyia pia.
Nikiwa nawe kama
Lakini mbali na hiyo bando pia tuna compression nyingine ipo kwenye Blue Tubes. Blue Tubes nayo ni compression nzuri. Blue Tubes ni hapa, inaitwa Nomad Factory. Nayo ni compression nzuri, ziko vile vile na threshold nayo.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu.
Huku hii ni threshold, hii ni input gain kama makeup, lakini hii ni time constant ambayo ni nanilia attack, iko namna hiyo. Lakini hapa mwisho hapa makeup, hii ni time constant. Time constant ni sawa sawa na hold samani inavyokuwa ina hold. Kwa hiyo ni input threshold ratio au ile muda unaokuwa inafanya nini, time ambayo inakuwa ina nani ina gain, ambayo unaweza kuweka 2 point kadhaa, lakini hapo unaweza kuweka negative zako za kutosha.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu.
Unakuwa unasikiliza
Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite.
makeup yake hii hapa.
Nikiwa nawe kama mwalimu,
Umeona matokeo yake, yani ni very powerful.
nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu.
Pia unatakiwa uangalie hizi taa, kwa sababu ikiwa distortion itabadilika taa hapa, lakini ikiwa iko vizuri haiwezi kubadilika.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu.
Nafikiri hapo inakuwa imetulia, iko safi, haina shida yoyote. Hiyo ilikuwa inaitwa nini jamani? Hiyo ilikuwa inaitwa Nomad Factory Compression ambayo ni F1 770. Ina compression kama mbili mbili hivi. Kuna nyingine hii hapa ni CP25. Nayo ni nzuri pia.
Nikiwa nawe kama mwalimu,
Hii inachopendea pia inaonyesha vipimo unavyokuwa na gain, lakini hazina tofauti sana na matokeo yake zote yanafanana. Lakini compression ambayo nitafundisha ya mwisho kwa leo ziko nyingi sana, yani nikisema nianze hapa sitamaliza. Ziko nyingi, zipo za BX Boom. Ziko nyingi sana. Brain UX Band pia zipo. Kwa ni yaani ziko nyingi, siwezi nikamaliza of course. Lakini nimejaribu kugusagusa baadhi ambazo ni basic au ambazo unaweza ukazifanya nini, ukazikuta au ukazipata kiurahisi hizo compression na ukazitumia bila nani yote. Compression ya mwisho nataka kufundisha ni hii hapa, pia inapatikana kwenye bando, inaitwa SSR compression.
nikiwa nawe kama,
Kama kawaida, threshold, attack, ratio, makeup, release. Sawa guys,
nikiwa nawe,
hapa ni let.
nikiwa nawe kama mwalimu,
Negative, positive. Naweka punguza.
Nikiwa nawe kama mwalimu,
Nitapunguza sauti kidogo, nitakata biti.
nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu.
Sasa hii hiyo ina nani haraka release, nitaweka hadi mwisho hapa, itakuwa auto.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda.
Ratio nitapunguza kidogo,
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu.
nitaweka 3.
Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize. Nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu.
Asante sana kwa kunisikiliza kwa leo, tutaishia hapa. Nawashukuru sana. Usisahau kusubscribe hapa hapa pembeni hapa jamani, tukuze channel yetu ili uendelee kupata vitu vizuri kutoka kwangu, na pia kama unahitaji samples, unahitaji bundles za mixing kama hizo Brainworx au tunaita BX Boom, unataka hizo Waves plugin zote, iZotope Nectar zote unazipata hapa kiurahisi kabisa. Ukitaka hizo Nomad Factory zipo, tunawasiliana tu, namba iko kwenye description hapo chini. Nawatakia siku njema na bye bye.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize. Nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako.
Vita ni vikali.